Naitwa Ignatius Peter Nangawe.
Renatus
Ignatius. Ignatius.
Ignatius Peter Nangao.
Yes. Nangawe.
Karibu sana mzee.
Asante. Mimi nilianza kuhudhuria hapa mwezi wa 7 mwaka jana. Nilifika nikaonana na Kuhani Musa, akanieleza matatizo yangu ambayo na ngine nilikuwa siyajui, lakini watesi wangu waliniambia. Akanipa maelekezo, nikaanza kufuata maelekezo yale na nikaanza kuhudhuria. Siku moja wakati wa mafuta jioni, kwanza kabla hapo nilianza kuzidiwa na sukari pamoja na pressure. Nikapima, nikawa nimepata uhakika kwamba na sukari, sukari ilikuwa inakwenda mpaka 22, pressure 200. Lakini katika kuhudhuria baada ya mafuta jioni kwa siku hiyo, akaniambia usiondoke bila kuniona, naona kuna sukari inakuja kwa nguvu sana. Basi mimi siku hiyo nikasubiri, akaniambia inabidi uje ujaze fomu uje nikupe maelekezo. Kabla sijaja kujaza fomu nikaanguka huko nikiwa kazini, hiyo hiyo sukari na pressure.
Wakati ulipokuwa unachelewa kuja kujaza fomu sasa ndio ikawa umepata ukaanguka nyumbani ofisini, ikawa ni sukari sasa imekuja na pressure.
Ndio, lakini taarifa ofisini wakanibeba. Ndio sasa kule nilipokwenda wakatuliza tuliza ile sukari na nini, nikapata nguvu, nikaja hapa nikakuona, ukanipa maelekezo na ukaniuliza kule hospitali umeambiwaje? Nikamwambia nimepewa masharti nisile vitu vya sukari, nisile chumvi chumvi na nini, ila wewe uliniambia usizingatie masharti yao, wewe nisikilize mimi. Kweli mimi sikuzingatia masharti, nikawa nafanya maelekezo walionipa, nimekwenda, baadaye nimepima
Nilikuelekeza mafuta, ilikuwa mfuniko gani?
mafuta mfuniko mwekundu na maji meupe, nikawa naoga asubuhi na jioni na kujipaka mafuta yale. Kwa uliniambia kwa muda wa siku 7. Baadaye nimeanza kupima sukari na pressure, naona nomo, kila nikipima nomo. Hata leo asubuhi nimekwenda nimepima sukari nimekuta iko 7.4, na uliniambia nile chochote. Pamoja kwamba nilikuwa naumwa, nilikuwa nakunywa soda na sukari, kila kitu nakula na sina sukari, sina pressure.
Kila kitu unakula vizuri kabisa,
Pressure nikipima iko 140 kwa 80. Sukari mara ya mwisho nilipima, ya mwisho kupima ilikuwa ni 6.9, leo nimekuta ni 7.4 ambayo ni ina range, ni normal, ina range, na sisikii kizunguzungu nilichokuwa nikisikia.
ni nomo.
Nilikuwa napata kizunguzungu kama mlevi, lakini niko vizuri sasa hivi. Yeah.
Hebu sema amina popote pale ulipo. Sema hakuna sukari kwa Yesu. Sema hakuna pressure kwa Yesu. Sema kwa Yesu ni afya tele. Kwa Yesu ni uponyaji tele. Sifa na utukufu zimrudie Yesu afanyaye mambo makubwa na mazito namna hiyo.
Vile vile kuhani aliniambia nyumbani kwangu ni kuchafu, kuna vitu vimewekwa vingi kule. Kweli alikuja kunitembelea, alitoa hivyo vitu, nikawa na amani. Kwa sababu baada ya kuniambia nyumbani kwangu kuna vitu na mimi nilikosa amani, lakini baada ya kuja kuvitoa nikawa na amani. Japo siku nyingine tuko kwenye ibada, aliviona vitu vingine vinakuja, akanituma na kuhani Justice, tukaenda naye akatoa. Siku nyingine tuko kwenye ibada usiku, vingine vikaonekana vinakwenda makaburini, akatuma na kwa neighbor Justice na kuhani mwingine nimesahau jina kidogo. Tukaenda tukavibeba vile, tukavileta hapa. Kusema kweli inaendelea vizuri. Zamani nilikuwa nalala naona kama kuna vitu vinanikaba, mpaka nageuka kitandani nalala kwenye kichwa na kuweka miguu nalala na unakuta angalau kidogo kuna nafuu, au natoka nasimama dirishani nipate hewa nipate kuvuta. Unaona, lakini sasa siku hizi nalala vizuri tu, sina pressure. Kwa
Mikono haitoshi, hiyo mikono ni ya kimaskini. Piga mikono kwa Yesu Kristo.
namshukuru Yesu kwa sababu hii kwamba hapa hakuna mchezo wa muujiza. Hapa kinachofanyika ni cha ukweli, na kila unachoambiwa ufuate maelekezo, mambo yako yatakwenda kama ulivyopangiwa na Yesu mwenyewe, sio alivyopanga hao wachawi. Kitu kingine, mabadiliko kwenye kazi. Nilikuwa kwenye kazi nilikuwa siheshimiwi, lakini imetokea nimebadilishwa kazi. Yesu amenibadilisha kazi, nilikuwa nafanya, nimelipa kazi nyingine ambayo ina maslahi zaidi. Yote hayo namshukuru Yesu.
Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono. Unajua uzuri wa Yesu, anakutibu dabodabo. Afya anaishughulikia na uchumi nao anafanya nini? Anaushughulikia. Wangapi wako tayari upako huu utembee kwao? Uchumi uguswe. Uko tayari uguswe uchumi na pamoja na afya yako? Uko tayari na maisha yako pia yaguswe? Hebu sema, Bwana Yesu Kristo, kwa upako huu geuza maisha yangu, shughulikia maisha yangu pamoja na kizazi changu kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Chapa mikono mikubwa tena. Mzee, ubarikiwe sana na Yesu azidi kukuhifadhi na kukufanyia makubwa zaidi.
Amina.